Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
We come in Mombasa. It's all about what's up, man. How you doing, buddy?
Yeah. Shout out to Captain Somo. Yeah. Silver.
Oh yes, once again, it's a beautiful day and the boy in the business. Mimi Johnny Martin, nita Certified Hustler aka Real Boy Ever. Karibu sana kupitia kwenye Danny Dee TV peke yake, sehemu pekee ambayo unaweza kupata madini na stori zote ambazo zina trend Bongo, bila kusahau nje ya Bongo. Na kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunachapisha taarifa zote na information ambazo zina trend Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Hopefully Christmas yako ilienda poa sana kwa siku ya jana, and of course leo ni Boxing Day. Leo ndo siku ya kufungua mazawadi yote. Though aliyezaliwa ni Yesu Kristo, lakini pia watu wengi bado wanadai zawadi, utafikiri ni birthday zao. Lakini pia birthday kwa watu wote ambao wamezaliwa siku na tarehe kama ya leo, naizungumzia Disemba ya 26. Maisha marefu sana tunawatakia kupitia Danny Dee TV. Karibu sana uweze kufahamu kitu gani ambacho kina trendi kwenye social media ama vitu gani ambavyo vina trendi kwa ujumla nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka yetu ya Bongo. Trending story ni all about Wasafi Festival ambayo ina run pande za nchini Kenya, ambayo ina run kwa sasa hivi, kwa weekend pia ilikuwa inafanyika pande zile pale. Hii ni baada ya kuruhusiwa kuendelea na shughuli za sanaa kutokea Baraza la Sanaa la Taifa ambalo lilikuwa limemfungia mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na kampuni ya Wasafi kutokufanya show yoyote ama kutokufanya onyesho lolote ndani ya mipaka ya Bongo, lakini pia kusahau nje ya mipaka. Baadaye walikuja wakaclear mambo yakawa fresh na wakaruhusiwa kuendelea kupiga kazi kama kawaida. Pande za Mombasa leo itakuwa ina happen ama tutazifungua zawadi zote kupitia Wasafi Festival kwenye show ya kwanza kabisa kufanyika pande zile pale kupitia Wasafi Festival, kama ambavyo Wasafi wameweka wazi kwamba kwa mara ya kwanza show hiyo itafanyika leo pande za Mombasa. Nizungumzia Disemba ya 26 mwaka huu 2018, na kupitia kwenye peji ya WCB_Wasafi wameposti posti kuhusiana na show ya leo pande za Mombasa, na wameandika finally, ile siku tuliyokuwa tunaisubiria kwa muda mrefu ndo leo hii imewadia. Ni Wasafi Festival 2018 ambapo ni leo hii Wasafi Festival itakuwa pande za Mombasa katika viwanja vya Mombasa Sports Club kuanzia saa 2 usiku mpaka uchoke mwenyewe. Na kwa mara ya kwanza utaweza kuwashuhudia wasanii wote kutokea WCB Wasafi kwenye jukwaa moja na wengine kibao kutokea pande za 254, nazungumzia nchini Kenya. Kwenye show ya Wasafi Festival, mbali na wasanii ambao watakuwa wanafanya maajabu kwenye stage, pia watapewa shavu na mtu mzima Khaligraph Jones, namzungumzia Papa Jones, lakini pia atakuwepo mtu mzima Red Sun, atakuwepo pia Timmy T Dat na mtu mzima Arrow Bwoy, lakini pia Susumila atakuwepo, Nai Boy na wasanii wote kutokea lebo ya WCB usiku wa leo kutokea viwanja vya Mombasa Sports Club ambako Wasafi Festival itakuwa inafanyika pande zile pale. Kama tayari pia umepitia kwenye Insta story ya mtu mzima Diamond Platnumz kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, ameweka vitu vingi. Kikubwa hasa ni mapokezi ambayo waliipata kutokea siku ambayo alikuwa amefika pande za Kenya, mapokezi ambayo yalikuwa ni makubwa sana na mashabiki ambao walijitokeza pia kuwapokea. Shangwe ilikuwa ya kuzidi sana kutokea pande zile pale za nchini Kenya. Inaonyesha wazi kwamba jamaa pia ana mashabiki wengi pande zile pale na watu wanavyozidi kushow love. Kwa hiyo leo inawezekana ikawa ni show bab kubwa ambayo itapigwa pande za Mombasa Sports Club. Lakini pia kitu kingine ambacho amekiweka, inaonyesha ameongeza tattoo nyingine kwenye mkono wake, namzungumzia mtu mzima Diamond Platnumz, ambayo ameiweka kupitia kwenye Insta story yake, na anaonyesha amechora tattoo ambayo kama simba amevalishwa crown hivi, alafu ametoa meno makali. Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram kwenye Insta story ya mtu mzima Diamond Platnumz utakutana na picha hiyo mpya, ama utaona tattoo mpya ya mtu mzima Diamond Platnumz ambayo ameweza kujichora kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa Wasafi Festival ambayo itakuwa ina run usiku wa leo kutokea pande za Mombasa nchini Kenya. Jana kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Mtu mzima Wakazi Music aliweza kuandika ujumbe kwenda kwa Baraza la Sanaa la Taifa, lakini pia ujumbe kwenda kwa mtu mzima Diamond Platnumz ambaye yuko pande za Mombasa kuweza kukiwasha kwa usiku wa leo. Ujumbe ambao ulikuwa na maneno mengi sana ambayo aliandika mtu mzima Wakazi kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini na kumegea kidogo tu kwenye maneno ama kwenye baadhi ya vitu ambavyo jamaa ameviandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambako ameandika message kwenda kwa Basata, lakini pia akaandika message kwenda kwa Diamond Platnumz. Sasa message kwa Diamond Platnumz na kusomea ambayo Wakazi Music ameiandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ameandika hivi: "We all happy for your success, at least mimi binafsi I am. You are such an inspiration to many, you are powerful and have a lot of influence, na hujatumia nafasi yako kuleta mabadiliko ya ukweli ya sanaa. Maana ulipohitajika kuongelea wanyonge hukufanya hivyo, hadi ulitoa wimbo wa Mimi Nakaa Kimya wakati wasanii wenzako tunapigana na Basata na wizara. Wewe hukutupa sapoti hata kidogo. Sisi as artist ni voices of, ila indifference yako na lack of interest kwenye kuishape Basata imechangia kufikia hadi leo sheria zinatishia kukuumiza wewe kimapato. Maybe ungekuwa unakuja kushiriki nasi tungekuwa tumeivunja Basata na kuanzisha Basata mpya inayoelewa kuwa the society is different, kuzingatia biashara na vitu vingine. Kuwa mkaidi kwa Waziri Shonza na Basata sio solution. Kwa nguvu ulionayo ungeweza kuleta mabadiliko." Huo ni ujumbe ambao mtu mzima Wakazi kupitia kwenye peji yake ya Instagram jana aliuandika kwenda kwa mtu mzima Diamond Platnumz ambaye yuko pande za Mombasa, na kumuonyesha ama kumwandikia kile ambacho jamaa alikuwa anakifeel na kusema Wakazi yeye binafsi ni mmoja kati ya watu ambao wanafurahi kuendelea kuona mafanikio ya Diamond Platnumz, lakini kuna vitu ambavyo jamaa anatakiwa kuvishape na kuweza kuviweka sawa ili kuweza kuendelea, lakini pia jamaa anatakiwa aendelee kutetea wanyonge kama ambavyo wasanii baadhi yao wamekuwa wakipigania ishu hiyo hapo. Madini yote ya moto unayapata kila siku kupitia chaneli yetu ya Danny Dee TV. Ni kwa wote ambao tayari wameshajiunga na sisi, heshima kwao. Kama bado jiunge na sisi, na ni kuahidi kwamba utakuwa wa kwanza kuweza kupata taarifa zote pamoja na information ambazo zina trend Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Leo zawadi zote tutazifungua pande za Mombasa Sports Club kwenye Wasafi Festival ambayo itakuwa ina run pande zile pale. Mimi ni Johnny Martin, nite Certified Hustler aka Real Boy Eva. Unaweza kunicheki kwenye Instagram pamoja na Twitter, natumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOYEVA. Eva ya Kiswahili itakuwa ni fresh zaidi. Usipojituma utatumwa milele, alafu Mungu akupi kama hataki. Cheza kwa step.